To hide the power of God in their
Hatuendi kuficha nguvu za Mungu.
We are not going to hide.
Hatuendi kuficha.
This one is unhideable.
Ile hakifichiki.
I'm saying it is unhideable.
Nasema hakifichiki.
When God heals you, it can never be hidden.
Wakati Mungu anakuponya, haiwezi fichika.
When God lifts you, the nations must know.
Wakati Mungu anakuinua, mataifa lazima yajue.
When God says yes,
Wakati Mungu anasema ndio, mataifa lazima yajue.
nations must know. I love the midwives.
Napenda wazalishaji.
They were not ready to hide the truth.
Hawakuwa tayari kuficha
They told the king, we know that you are the king, but the truth must be said.
Waliambia mfalme ya kwamba wewe ni mfalme, lazima ukweli lazima useme.
There is power in the land that we don't understand.
Kuna nguvu katika ambazo hatuelewi.
These women are giving birth.
Wanawake hawa wanazaa na tunasikia ukweli.
We hear the truth. When they are pregnant, they count 9 months.
Wakati wao ni wajawazito, wanahesabu miezi 9
And we have their records.
na tuna rekodi zao.
We hear the truth.
Mtu sikia ukweli, tuna rekodi zao.
We have their records. We know the day they should give birth.
Tunajua siku za wao kuzaa,
We know the hour they should give birth.
tunajua masaa yao kujifungua.
But one thing we don't understand, when the hour comes, even before we reach there, they have already given birth.
Lakini kitu kimoja ambacho hatuelewi, wakati masaa yanafika, hata kabla ya kufika pale, wamezaa tayari.
Even before we reach there, the timing of God is not like their timing.
Hata kabla ya kufika pale, wakati wa Mungu sio kama wakati wa wanadamu.
The midwives did not understand.
Wazalishaji hawakuelewa, hawataelewa.
They will not understand. Where a man was in Jua Kali, not such a kind of truth.
Yule mtu ambaye alikuwa jua kali, ile
God was increasing.
Mungu alikuwa anaendelea kuongeza.
God increased the rate of birth in Egypt.
Mungu aliongeza rate ya familia Egypt, na kabla kila mtu ajue, miujiza ilikuwa imekuja.
And before anybody knew, the miracle had already come. They will not know the time.
Hawatajua wakati, hawatajua wakati.
They will not know the time. As I serve God, they will not know the time.
Wakati namtumikia Mungu, hawatajua wakati.
The time of your healing, the time of your deliverance.
Wakati wa uponyaji wako, wakati wa ukombozi wako.
The truth, the king is to be told.
Ukweli lazima mfalme ambiwe.
God does it in a special way.
Mungu anaitenda kwa njia spesheli.
God does it in a special way.
Mungu anaitenda kwa njia spesheli.
I'm saying God does it in a special way.
Nasema Mungu anaitenda kwa njia spesheli.
King, we don't understand the way God is doing it.
Mfalme hatuelewi jinsi ambavyo Mungu anatenda.
We are ready, we are ready.
Tuko ready, tuko tayari, tuko tayari kwenda pale na tuone wakizaa.
We are ready to go there and see them give birth. But sometimes also, we are ready to kill the baby.
Wakati mwingine tuko tayari kuwaua watoto wao, lakini kabla tufike, watoto tayari wanaishi.
But before we reach there, the baby is already alive. Your miracle will live.
Muujiza wako utaishi, muujiza wako utaishi, muujiza wako utaishi, muujiza wako utaishi, muujiza wangu utaishi, muujiza wangu utaishi, watoto wako wataishi, biashara yako itaishi, ndoa yako itaishi.
Your miracle will live. Your miracle will live. Your miracle will live. My miracle will live. Your miracle will live. Your children will live. Your business will live. Your marriage will live. Even when things are tough, tell yourself, mine will live.
Hata kama mambo ni magumu, ajiambia kwamba yangu itaishi.
I know the river where will I hide my baby boy.
Najua pale ambapo nitamficha mtoto wangu, najua madhabahu yale ambayo nitaficha mtoto wangu, najua jina, jina la Yesu, najua upako, upako katika madhabahu yangu, najua kile ambacho hawajui, najua mahali pa kutoa dhabihu, najua mahali pa dhabihu, najua mahali pa sadaka, najua mahali pa
I know the altar where will I hide my life. I know the name, the name of Jesus. I know the anointing, the anointing in my altar. I know what they don't know. I know the place of sacrifice. I know the place of my tithe. I know the place of my offering. I know the place of my prayer. Somebody open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na
Say, I know the place of my prayer.
ombea mahali pa Mtu ombea, mtu omba.
Somebody open your mouth and pray. Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
I know the place.
Najua sehemu, hata kama niko chini, najua sehemu, najua mahali.
Even when it is tough, I know the place. I know the place. Somebody open your mouth.
Mtu fungua kinywa chako,
Tell yourself, I know the place.
tuombea kwamba najua pahali, muujiza wangu hautakufa kwa sababu najua mahali.
My miracle will not die because I know the place. I will not die the way they are dying because I know the place.
Sitakufa jinsi wanavyokufa kwa sababu najua mahali.
My children will grow.